Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena, karibuni tena wapendwa katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho nilikipatia jina ambalo linasema matengenezo katika mfumo wa kanisa. Hii ni sehemu ya 18. Matengenezo katika mfumo wa kanisa, hii ni sehemu ya 18. Lakini kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo na rehema zako, kwa sababu uko pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Tunapokuwa tukihitaji kuendelea na somo hili, tunaomba Yesu awe pamoja nasi. Bariki mtazamaji wangu anayenifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, umtie nguvu na kumwezesha kila anachokipata kiwe msaada mkubwa katika maisha yake na maisha yetu kwa ujumla. Asante kwa ajili umekuwa umesikia, tunaamini tena ni katika jina lako Yesu. Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni tuendelee na kipindi chetu kizuri. Karibuni tuendelee na kipindi chetu kizuri. Sasa tuliona katika sehemu ya 17 kwamba lazima watu wote, lazima washiriki wote, wanafunzi wote waingie kazini, kwa sababu kazi ya kuokoa roho za watu haijawekwa tu kwa wachungaji na wainjilisti waliowekewa mikono, bali imewekwa kwa watu wote ambao wanajua kwamba wamepokea imani na wamemwamini Kristo. Wamemwamini Kristo. Sasa nikakusomea kitabu cha Shuhuda ya 7 ukurasa wa 21 paragrafu ya 2, lakini pia Shuhuda ya 7 ukurasa wa 20 paragrafu ya kwanza. Tukasoma pia katika kitabu cha Desire of Ages ya 822 paragrafu ya 2. Tukaangalia mambo hayo, lakini pia leo katika sehemu ya 18 tutaangalia namna ambavyo shule ya Sabato itakuwa ni sehemu nzuri kwa ajili ya wale ambao hawajajifunza namna ya kuwa watendakazi bora. Itakuwa ni sehemu yao maalum ya kujifunza namna ya kuwa watendakazi bora pamoja na Kristo. Na pamoja na hayo pia tutakapokuwa tukiwafundisha na kuwaelekeza namna ya kuwa watendakazi bora pamoja na Kristo, kanisa litegemee kupata matunda, maana anasema mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Kwa hivyo kwa sababu wafanyakazi watakuwa wamepatikana, washiriki wote ni wafanyakazi kwa sehemu yao, kila mmoja kwa karama yake, kila mmoja kwa uwezo wake, watafanya sehemu kubwa zaidi, na hatimaye Yesu atakapokuja watapewa zawadi ambayo itakuwa ni uzima wa milele. Kwa ni uzima wa milele. Lakini nikapendezwa kusoma kitabu cha Shuhuda ya 5 ukurasa wa 80 na wa 284. Shuhuda ya 5 ukurasa wa 284.
254, I mean 254. Hiyo imetoka katika kitabu cha Pastoral Ministry, imetoka pale pia na penyewe wameinukuu, lakini naweza nikaisoma hata hapa kwenye Shuhuda ya 5 ukurasa wa 254, ukurasa wa 254, Shuhuda ya 5 ukurasa wa 254. Tuangalie kitu hapo, tuangalie kitu hapo, Mungu anasemaje juu ya fungu hilo, juu ya quotation hiyo, Bwana anasemaje? Tuangalie Bwana anasemaje juu ya quotation hiyo. Ni Shuhuda ya 5 ukurasa wa 254, ni paragrafu ya, tutaanzia na paragrafu ya kwanza. Najua lazima watu wote wajifunze kuingia kazini. Tusipowafundisha watu kuingia kazini, kanisa litapata hasara kubwa sana. 257 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: ukweli wa kusikitisha ni dhahiri kwamba kazi katika maeneo haya ingepaswa kuwa imeendelea kwa miaka kuliko ilivyo sasa. Uzembe uliofanywa na watendakazi umewavunja watu moyo, na ukosefu wa nia kujitoa na watu kutothamini kazi kumewavunja moyo watendakazi. Anasema miaka miwili nyuma imetunzwa katika kitabu cha mbinguni. Huenda watu hawa wangefanya mengi kuendeleza hoja ya ukweli na kuleta roho kwa Kristo katika maeneo tofauti. Na wakati huo huo labda wao wenyewe wangelikuwa wakikua katika neema na katika maarifa ya ukweli, kama wangeboresha, anasema kama wangeboresha fursa zao na kufanya zaidi ya upendeleo wao, wakitembea si kwa kunungunika na kulalamika, bali kwa imani na ujasiri. Umilele pekee ndio unaoweza kufunua ni kiasi gani kimepotea katika miaka hii. Walipoteza miaka mingi wakiwa na uzembe kwa sababu hawakuweza kuyatendea kazi maelekezo ambayo mbingu ilimpatia Mama White ya kwamba wachungaji wawaandae washiriki wawe watakuwa watendakazi pamoja na Kristo na wafundishe namna ya kuwa watendakazi bora katika maisha yao ya Ukristo. Anasema hivi katika ukurasa wa 216, 256, I mean, 256 paragrafu ya kwanza, makundi ya watunza Sabato yanaweza kukuzwa, yanaweza kukuzwa katika maeneo mengi. Mara nyingi hayatakuwa makundi makubwa. Mara nyingi unajua wale watu ambao wanasema kwamba kuwa wengi ndio kwenda mbinguni. Hapa mimi hapa yani ninashangaa. Hili fungu linasema hivi, makundi ya watunza Sabato yanaweza kukuzwa katika maeneo mengi. Mara nyingi hayatakuwa makundi makubwa, lakini hayapaswi kupuuzwa, hayapaswi kuachwa kufa, anasema hayapaswi kuachwa kufa kwa kukosa juhudi na mafunzo sahihi ya kibinafsi. Kwa hiyo yanapaswa kupewa mafunzo. Watenda kazi wanapoenda maeneo mapya, makundi haya hawapaswi kuyasahau, wanapaswa kuyapatia mafunzo ili kwamba kazi pale isife, ili kwamba kazi pale inapokuwa ikiendelea isiweze kufa. Katika ukurasa wa 254 paragrafu ya, nitaanzia paragrafu ya tatu, maandiko yanasema hivi: hali ya mambo huko inasikitisha sana. Kile ambacho Bwana amekuwa radhi kukiwakilisha mbele yangu kimekuwa kikinipa maumivu. Yeyote atakayefanya kazi hapa au huko, baadaye atakuwa na kazi ya kupanda na lazima abebe mzigo mzito, kwa sababu kazi hiyo haitafungwa kwa uaminifu, bali imeachwa katika hali isiyomalizika. Na hii inasikitisha zaidi kwa sababu kushindwa huku hakusababishwi ulimwengu pekee kwa kupungukiwa na upendo wa Yesu na ukweli kwa upande wa washiriki, bali sababu nyingi ziko mlangoni wa wachungaji ama watendakazi ambao wakati wanapofanya kazi kati yao wameshindwa kutimiza wajibu wao. Hawajawa na roho ya umishonari Hawajahisi hitaji kubwa la kuwaelimisha watu vizuri katika matawi yote ya kazi. Hawajawa na roho ya umishonari. Hawajahisi hitaji kubwa la kuwaelimisha watu vizuri katika matawi yote ya kazi, katika sehemu zote ambazo ukweli umepata nafasi. Kazi iliyofanywa vizuri kwa roho moja imefanywa kwa mengi, lakini watendakazi hawajatambua jambo hili na wameshindwa kuwaelimisha watu ambao kwa upande wao wanapaswa kusimama kidete kulinda ukweli na kuwaelimisha wengine. Njia hii ya ulegevu ya kufanya kazi nusunusu haimpendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu mpango wake ilikuwa ni kwamba wachungaji wafanye kazi ya kuwaelimisha watendakazi, kuwaelimisha washiriki kama kuwa kama watendakazi, wasiwafanye washiriki kuwa wavivu kwa habari ya mambo ya kiroho. Kwa habari ya mambo ya kiroho. Anasema mtendakazi anaweza kufurahia kuhubiri kwa kuwa ni sehemu ya kupendeza ya kazi na ni rahisi zaidi. Lakini hakuna mtendakazi anayepaswa kupimwa kwa uwezo wake kama mnenaji. Sehemu ngumu zaidi huja baada ya kutoka kwenye mimbari ama jukwaa katika kumwagilia mbegu iliyopandwa. Maslahi yaliyoamshwa yanapaswa kufuatiliwa na kazi ya kibinafsi, kutembelea, kushikilia usomaji wa Biblia, kufundisha jinsi ya kuchunguza maandiko, kuomba na familia na watu wanaovutiwa, kufuata kukuza hisia zilizo kwenye mioyo ya dhamiri. Kuna wengi ambao hawana hamu ya kufahamiana na majirani zao wasioamini na wale wanaowasiliana nao, na hawaoni kama ni jukumu lao kushinda hali hii ya kusita. Ukweli wanaofundisha na upendo wa Yesu vinapaswa kuwa na nguvu kubwa kuwasaidia kushinda hisia hizi. Kwa hiyo mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba kila mtendakazi aweze kujua wajibu wake, kila mtendakazi aweze kujua wajibu wake wa kufundisha kile ambacho mbingu zinataka kifundishwe, kile ambacho mbingu zinataka kifundishwe. Lakini pia katika ukurasa wa 257 kuna kitu pia kimezungumzwa hapo. Ukurasa wa 257, na tutasoma paragrafu ya pili. Anasema hivi: utambuzi wa ukweli huu umeleta mizigo isiyoelezeka juu yangu, umetoesha usingizi machoni mwangu. Wakati mwingine ilionekana kuwa moyo wangu ungevunjika, na niliweza kuomba tu huku nikitoa uchungu wangu kwa kulia kwa sauti. Lo, nilimhurumia sana Mwokozi wangu. Nasema nilimhurumia sana Mwokozi wangu, kutafuta kwake matunda kati ya matawi yaliyofunikwa na majani ya mti na kukatishwa tamaa kwake kwa kutopata chochote isipokuwa majani. Ilionekana wazi sana mbele ya macho yangu. Nilihisi kuwa nisingeweza kuchukuliana na hili. Nisingeweza kupatanishwa na uzembe wa wachungaji na washiriki wa kutowajibika. Na katika miaka ya nyuma niliogopa kwamba laana ya kunyausha iliyopitishwa juu ya mitini inaweza kuwa hatima ya wazembe hawa. Upuuzaji mbaya wa kufanya kazi na kutimiza umishonari ama utume ambao Mungu amewakabidhi unaleta hasara ambayo hakuna hata mmoja wetu anayeweza kumudu kuiendeleza. Ni hatari kubwa sana ambayo ni vigumu kuitafakari na ni mbaya sana kutarajiwa wakati wowote katika historia yetu ya kidini. Anasema hivi, lakini hasa wakati huu ambapo muda ni mfupi sana na ni mengi yanayopaswa kufanywa katika siku hii ya maandalizi ya Mungu, mbingu yote inashiriki kwa bidii katika wokovu wa wanadamu. Nuru inakuja kutoka kwa Mungu kwenda kwa watu wake, ikifafanua wajibu wao ili asiwepo mtu anayehitaji kukosea kutoka katika njia sahihi. Lakini Mungu hatumi nuru na kweli yake ili vipuuzwe kwa kuchukuliwa kirahisi na kuchezewa. Ikiwa watu hawajali, wana hatia mara mbili mbele zake. Anasema hivi, ikiwa watu hawajali, wana hatia mara mbili mbele zake. Kwa hivyo unaitwa kujali kile ambacho mbingu zinataka ukifanye. Hasa wachungaji ambao ndio waangalizi wa makundi wanaitwa kujali kile ambacho mbingu zinataka wakifanye, hasa Kuandaa washiriki kuwa kama kuwa watenda kazi. Maana tumejifunza katika kitabu cha Tumaini Kuu, Tumaini la Vizazi Vyote, Mama White ametuambia kwamba hivi. Mama White ametamka jambo ambalo mimi nimeona kwamba ni jambo ambalo linasikitisha kuona hichi kitu kinaendelea kufanyika katika makanisa mengi leo ya Kristo. Watu wanajifanya kwamba wamepokea imani, uzembe ule ule wa kutoka kupeleka kile ambacho amekipata kwa mwenzake unakuwepo ndani ya kanisa. Lakini maandiko yanasema kwamba ukipata kitu toa kitu, ukiwa nacho toa. Kwa hivyo kanuni hii kama ingepokelewa na wengi ingekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Sasa mjumbe wa Mungu alisema hivi, ni kosa baya mno kudhani kwamba kazi ya kuokoa roho inategemea watumishi waliowekewa wakfu peke yao. Kwa hiyo hilo itakuwa ni kosa, ni tena ni sio kosa tu, ni kosa baya. Kwa hivyo kama ni kosa baya, kunahitajika matengenezo ya dhati yafanyike katika kosa hilo. Kunahitajika matengenezo ya dhati yafanyike katika kosa hilo. Lakini pia katika kitabu cha Pastoral Ministry kurasa 273 paragrafu ya 4 kina kitu pia kimezungumzwa hapo. Katika kitabu cha Pastoral Ministry kuna kitu pia kimezungumzwa hapo. Ukurasa wa 273 paragrafu ya 4. 273 paragrafu ya 4, mjumbe wa Mungu amezungumza jambo. 273 paragrafu ya 4. 273 paragrafu ya 4. 273 paragrafu ya 4. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: kazi ya shule ya Sabato ni kuzaa matunda. Jiweke wakifu nafsi yako na vyote ulivyo navyo kwa ajili ya utumishi wa yeye aliyekupenda na kujitoa mwenyewe kwa ajili yako. Yesu anasema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hii ina maana chukua kazi ya shule ya Sabato kama vile katika kazi ya mhudumu. Sasa ndiyo fursa nzuri ya kupanda mbegu ya thamani ambayo itachipuka na kuzaa matunda kwa ajili ya uzima wa milele. Hii ni Counsels on Sabbath School Worker ukurasa wa 181 na Pastoral Ministry ukurasa wa 273 ni aya ya kwanza. Lakini pia kitabu cha Pastoral Ministry 273 aya ya pili ama The Review and Herald Julai 24 ya 1883, mjumbe wa Mungu anasema hivi: kazi ya Mungu haijasonga mbele jinsi ilivyopaswa kuwa, kwa sababu ile ile ambayo wahudumu na wale wanaoongoza wamehisi kwamba ni lazima wafanye kila kitu wao wenyewe. Anasema wamevuta na kuhangaika kushika usukani ili waende mbele na kulemewa na majukumu na mizigo katika idara mbalimbali za kazi ya kanisa, katika shule ya Sabato na katika kila tawi lingine kazi na katika tawi lingine la kazi. Wanafikiri ni lazima wafanye haya yote au hayatafanyika, na kwa kweli hayangefanyika kwa sababu wameshindwa kuwachukua wengine katika shauri lao na kuwapa mafunzo ili kufanya kazi. Unajua leo wachungaji wanapenda kufanya mambo yote kana kwamba wao ndio wanajua kuliko wote katika kanisa. Lakini Mungu ana watu wake ndani ya kanisa. Mungu ana watu wake ndani ya kanisa ambao amewaamini na amewapatia vipaji mbalimbali. Kwa hiyo wachungaji kile ambacho itakiwa wakifanye ni kuwapatia wengine kazi. Kwa mfano, shule ya Sabato ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kuwaandaa watenda kazi na kuwafundisha washiriki kufanya kazi, wasiwe wazembe, wasiwe ni watu ambao wameingia kanisani na wakashindwa kuzaa matunda. Wanatakiwa kuzaa matunda katika maisha yao ya kiroho. Wanatakiwa wazae matunda katika maisha yao ya kiroho. Je, hili linafanyika ndani ya makanisa? Kama halifanyiki, umesubiri nini kutoka kwenye makanisa yaliyoasi? Umesubiri nini kutoka na kujitenga na huo uasi? Maana tunafundishwa kwamba ni kosa kudhani kwamba kazi ya kuokoa inategemea wachungaji. Ni kosa. Anasema hivi, kupitia shule ya Sabato wahudumu wanapaswa kuwafundisha washiriki wao jinsi ya kufanya kazi.
Wachungaji wanapaswa kufundisha kwa washiriki kwamba watafanyaje kazi, namna kupeleka injili, changamoto zinapokuwa zimewakumba wafanye nini. Naomba nisome hapa, nasema hivi katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 256, anasema kuna mengi yanapaswa kufanywa katika kazi ya shule ya Sabato, pia katika kuwaleta watu watambue wajibu wao na kutenda sehemu yao. Mungu anawaita kufanya kazi kwa ajili yake na wahudumu wanapaswa kuongoza juhudi zao. Mungu anawaita kuifanya kazi. Pia anasema kwamba na wahudumu pia wanapaswa kutambua wajibu wao, wanapaswa watambue wajibu wao kama wahudumu wa Injili, wanapaswa kutambua wajibu wao. Wahudumu wanapaswa kuona kwamba makanisa yao yanapewa maagizo ya kuongoza shule ya Sabato. Maelekezo kuhusu kuongoza shule ya Sabato yanapaswa kwa kiwango kikubwa kutolewa katika makanisa ya nyumbani, kwa kuwa kazi inaweza kufanywa moja kwa moja zaidi na matokeo yatakuwa ya kudumu ikiwa mafundisho yanatolewa nyumbani. Kazi hii haihitaji huduma za wahudumu. Wanapaswa kuwa huru kushughulikia mambo ya kiroho ya watu. Wanapaswa kuwafundisha wengine nini cha kufanya. Ni lazima watekeleze wajibu jinsi ya kuja kwa Bwana na jinsi ya kuwaongoza wengine kwake. Kwa hiyo wachungaji watakuwa vizuri pale ambapo watachukua muda wao kutoa mafunzo kwa washiriki na wanafunzi wale ambao wanawahudumia katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kiroho. Sasa katika kitabu pia cha Shuhuda ya tatu ukurasa wa 189 paragrafu ya pili, kuna kitu pia kimezungumzwa hapo. Shuhuda ya tatu 189 paragrafu ya pili. Shuhuda ya tatu 188, I mean 188 paragrafu ya pili. 188 paragrafu ya pili. Mjumbe wa Mungu anasemaje? 188 paragrafu ya pili. 188 paragrafu ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: utauwa ulio muhimu kwa maisha ni kanuni inayopaswa kustawishwa. Nguvu za Mungu zinaweza kututimizia yale ambayo mifumo yote ya ulimwengu haiwezi kufanya. Yaani kile ambacho mifumo ya ulimwengu haiwezi kufanya, mbingu zinatutimizia. Ukamilifu wa tabia ya Kikristo unategemea kabisa neema na nguvu zinazopatikana peke yake katika Mungu. Bila kuwepo kwa nguvu ya neema juu ya moyo inayosaidia juhudi zetu na kutakasa kazi zetu, tutashindwa kuokoa roho zetu wenyewe na kuokoa roho za wengine. Mtume anasema mfumo na utaratibu ni muhimu sana. Mfumo na utaratibu ni muhimu sana, mjumbe wa Mungu anasema. Lakini hakuna anayepaswa kupokea hisia kwamba hizi zitafanya kazi bila neema na nguvu za Mungu zinazofanya kazi kwenye akili na moyo. Moyo na mwili vingeshindwa katika mzunguko wa sherehe na katika utekelezaji wa mipango yetu bila uwezo wa Mungu wa kuhamasisha na kutoa ujasiri wa kufanya. Hata viungo vyetu vya mwili kama Mungu akiondoa mkono wake vitashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hata mfumo wa kanisa na utaratibu wa kanisa kama neema za Mungu zinaonekana katika mfumo huo, kama nguvu ya Mungu katika mfumo huo ulioanzishwa na utaratibu ulioanzishwa upo, neema, nguvu ya Mungu ipo hapo, basi mfumo huo utakuwa vizuri na kutakuwa na matokeo mazuri katika kazi ya Mungu ambayo imefata mfumo na utaratibu wa kanisa. Shule ya Sabato katika Battle Creek ilifanywa kuwa mada kuu ya kupendeza na ndugu E. Ilivuta akili za vijana huku majukumu mengine ya kidini yakipuuzwa. Mara kwa mara baada ya shule ya Sabato kufungwa, msimamizi wa idadi fulani ya walimu na idadi kubwa ya wasomi walikuwa wakirudi nyumbani kupumzika. Walihisi kwamba mzigo wao wa siku hiyo umeisha na kwamba hawakuwa na wajibu zaidi. Kengele ilipolia saa ya huduma kuu ikiwa imewadia na watu wakaacha nyumba zao na kwenda kwenye nyumba ya ibada, Na huko wangekutana na sehemu kubwa ya jumuiya, sema shule, anasema jumuiya ya shule wakielekea kwenye nyumba zao. Na hata kama mkutano ungekuwa wa muhimu kiasi gani, mvuto wa sehemu kubwa ya shule ya Sabato usingeweza kuamshwa ili kufurahia mafundisho yaliyotolewa na mchungaji kuhusu mambo muhimu ya Biblia. Ingawa watoto wengi hawakuhudhuria huduma kuu, wengine waliobaki hawakufaidika na neno lililonenwa, kwa maana waliona kuwa ni jambo linalochosha. Yaani shule ya Sabato inapokwisha, lazima kipindi cha huduma kizingatiwe. Lazima ile huduma kuu inayotolewa na mhudumu wa siku hiyo lazima lizingatiwe. Lazima muda huo uzingatiwe pia. Kwa hiyo shule ya Sabato inapokuwa ndefu inawafanya wale washiriki kupoa katika kwa habari ya ile hamasa ya mwili kwa namna ya kupokea mafundisho. Kwa hiyo chonde chonde ni kuwa makini tu kwa wale wahudumu waliopangwa, wahudumu wanaofundisha masomo shule ya Sabato na huduma kuu wanapaswa kuwa wakomboa muda, Wanapaswa kukomboa wakati. Mambo yanapaswa kwenda kwa muda mwafaka, kila kitu kiwe na muda na kifanywe kwa muda sahihi na wakati sahihi. Sasa ni lazima pawe na nidhamu na utaratibu katika shule zetu za Sabato. Watoto wanaohudhuria shule hizi wanapaswa kuthamini wanasema upendeleo wanaofurahia, na wanapaswa kutakiwa kuzingatia kanuni za shule, na hata uangalifu mkubwa zaidi unapaswa kuchukuliwa na wazazi kuona kwamba watoto wao wana masomo yao ya Biblia kuliko juhudi iliyochukuliwa katika kuhakikisha kwamba masomo yao ya shule ya kutwa yametayarishwa. Masomo yao ya Biblia yanapaswa kusomwa kikamilifu zaidi kuliko masomo yao katika shule za kawaida. Ikiwa wazazi na watoto hawaoni umuhimu wa masomo haya, basi ni bora watoto wabaki nyumbani, kwa maana shule ya Sabato itashindwa kutoa baraka kwao. Wazazi na watoto wanapaswa kufanya kazi kwa kupatana na msimamizi na walimu, na hivyo kutoa uthibitisho wa kwamba wanathamini kazi iliyofanywa kwa ajili yao. Wazazi wanapaswa kupendelezwa katika hasa na elimu ya kidini ya watoto wao ili wapate ujuzi kamili wa zaidi wa maandiko. Kwa hiyo shule ya Sabato itawasaidia vijana, itawasaidia watoto, itasaidia watu wazima katika kuandaa watendakazi bora wa kwenda kupeleka injili sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo bado mpaka sasa hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo lazima zifanyiwe kazi. Zinafanyiwa kazi na nani? Ndio maana tunasema kwamba wachungaji na wahudumu wanapaswa kuandaa watendakazi ili kwamba kazi ya Mungu ikafanyike. Kazi ya Mungu ikafanyike. Kazi ya Mungu ikafanyike. Lakini pia katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 389 mjumbe wa Mungu amezungumza jambo hapo. Shuhuda ya 5 ukurasa wa 389. Shuhuda ya 5 ukurasa wa 389, mjumbe wa Mungu amejaribu kuweka jambo fulani wazi hapa. 389. Mjumbe wa Mungu anaendelea kuweka wazi kwamba kila mtu lazima awe mtendakazi. Kila mtu lazima awe mtendakazi. Anasema hivi, nitaanzia 387 paragrafu ya kwanza. Sababu inayofanya kusiwepo na bidii ya kidini na upendo wa dhati kati ya mmoja na mwingine kanisani ni kwamba roho ya umishonari imekufa. Roho ya umishonari imekufa. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Na kweli hata leo imekufa. Leo unakuta mtu yuko lazima afanye shughuli zake, afanye mambo yake, lakini ile roho ya umishonari, ile hamasa ya kuwa mishonari inakufa kabisa. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu alionyesha kwamba roho ya umishonari imekufa. Imekufaje? Tuendelee, maandiko yanasemaje? Ujio wa Kristo unasemwa kwa kiasi kidogo sana, ambapo hapo zamani ndiyo ulikuwa mada ya fikra na mazungumzo. Kuna kusita kusikojulikana, kukosekana kwa furaha, ari katika mazungumzo ya kiroho au makidini, na badala yake mijadala ya kizembe isiyo na maana inaendekezwa hata na wale wanaojiita wafuasi wa Kristo. Ndugu na dada zangu, je, mnatamani kuvunja uchawi unaowashikilia? Mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Je, tunatamani kuvunja ile hali ya kufungwa, Yani inavyoendelea kutushikilia. Anasema ujio wa Kristo umesemwa kwa kiasi kidogo sana, ambao hapo zamani ndio ulikuwa mada ya fikra na mazungumzo. Kuna kusita kusikojulikana, kukosekana kwa furaha hali katika mazungumzo ya kiroho ama kidini, na badala yake mijadala ya kizembe isiyo na maana inaendekezwa hata na wale wanaojiita wafuasi wa Kristo. Hata wale wanaojiita wafuasi wa Kristo nao kuna mijadala ya kizembe, mijadala ya kipuuzi. Mpaka na wachungaji leo wameanza mijadala ya kizembe na kipuuzi, mijadala ya Simba na Yanga, mijadala ya kisiasa, yaani mambo ya ajabu sana. Lazima tufikirie tu, tujiulize, je, tunaenda wapi? Ndugu na dada zangu, je, mnatamani kuvunja uchawi unaowashikilia? Je, mnapenda kuamsha kutoka kwenye uvivu huu unaofanana na hali ya kuzimia? Nendeni kazini, hilo ndio agizo leo. Nendeni kazini. Iwe anasema iwe mnafanya kufanya hivyo, iwe mnajisikia kufanya hivyo au la, shirikini katika juhudi binafsi katika kuleta roho kwa Yesu na maarifa ya ukweli. Katika kazi kama hiyo mtapata kichocheo na nguvu. Kwa hiyo ili upate nguvu lazima uingie kazini. Anasema zaidi, ili muweze kufanya kazi wokovu, kufanyia kazi wokovu wenu wenyewe kwa mafanikio makubwa. Hali ya kifo iko juu ya wengi wanaomkiri Kristo. Jitahidini sana kuamsha, onyeni, ombeni, onesheni mfano. Ombeni ili upendo wa Mungu unaoyeyuka upate joto la kulainisha asili zao za barafu. Hata kama wanaweza kukataa kusikia, lakini kazi yenu haitapotea. Yaani wewe nenda kahubiri tu, wakatae kusikia wasikatae, lakini kazi hiyo haitapotea milele. Katika juhudi za kuwabariki wengine, roho zenu wenyewe zitabarikiwa. Tunayo nadharia ya ukweli wa sasa. Tunahitaji kutafuta kwa bidii zaidi nguvu yake inayotakasa. Sithubutu kukaa kimya wakati huu wa hatari. Ni wakati wa majaribu ya kukatisha tamaa. Kila mtu amezungukwa na hila za shetani, na tunapaswa kukazana pamoja kuzipinga nguvu zake. Tunapaswa kuwa na nia moja, tukiongea mambo yale yale na kwa kinywa kimoja tukimtukuza Mungu. Ndipo tunapoweza kufanikiwa kupata mipango, kupanua mipango yetu na kwa bidii ya umishonari tukitumia fursa ya kila talanta tunayoweza kutumia katika matawi mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo lazima watu waamke, waone upungufu wao, waone shida zao, waone changamoto zao. Watakapoamka, Yesu ataonekana katika mambo yote wanayoyafanya. Aendelea kusema hivi, nuru ya ukweli inamwaga miali yake mikali juu ya ulimwengu kupitia juhudi za kimishonari. Vyombo vya habari ama machapisho ni nyenzo ambayo huwafikia wengi ambao wasingeweza kufikiwa kwa juhudi za wachungaji. Kazi kubwa inaweza kufanywa kwa kuiwasilisha Biblia kwa watu kama ilivyo inavyosomeka. Lipelekee neno la Mungu kwenye mlango wa kila mtu. Himizeni kauli zenu. Anasema himizeni kauli zake, sio zenu, kauli zake kwa uwazi juu ya dhamiri ya kila mtu. Rudieni kwa amri yote ya Mwokozi, yachunguzeni maandiko. Washaurini waichukue Biblia kama ilivyo, waombe mwangaza wa kiungu, halafu wakati nuru inapong'aa wakubali kila mwale wa nuru ya thamani kwa furaha na kuyapokea matokeo yake bila woga. Lazima tuamke tuifanye kazi ya Mungu, maana tunao muda mchache wa kuwa hapa duniani. Tunao muda mchache sana. Kwa hiyo watendakazi watapata kuandaa watendakazi wenzao katika muda ule wa shule ya Sabato. Lazima washiriki waambiwe kwamba jamani, ndani ya wiki hii ijayo fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Mipangilio ifanyike, mahubiri ya nyumba kwa nyumba, mahubiri ya hadhara, mahubiri yani kila nyanja, mahubiri ya kwa njia ya tiba. Kwa hiyo tutakapofanya hivyo, Watu wataamka na kazi ya Mungu itaenda vizuri. Yesu akija mara ya pili tutapata zawadi, zawadi ya milele, zawadi ya milele. Anasema hivi, sheria ya Mungu iliyokanyagwa inapaswa kuinuliwa mbele za watu mara tu wanapoyageukia maandiko matakatifu kwa bidii na heshima. Nuru kutoka mbinguni itafunuliwa mambo ya ajabu kutoka katika sheria ya Mungu, ukweli mzuri ambao kwa muda mrefu umefunikwa na ushirika wa mafundisho ya uongo utawaka kutoka kwenye kurasa zilizoangaziwa kwa neno takatifu. Maneno yenye uhai anasema humwangaza, humwaga hazina zake mpya na za zamani. Kwa lazima tuamke. Wale ambao wanajifunza Biblia kwa shauku ya dhati ya kujua kuyafanya mapenzi ya Mungu watakuwa wenye hekima hadi kufikia wokovu. Shule ya Sabato ni tawi muhimu la kazi. Shule ya Sabato ni tawi muhimu la kazi ya umishonari. Sio tu kwa sababu inapasa vijana na wazee wa ujuzi wa ujuzi wa neno la Mungu, bali pia kwa sababu inaamsha ndani yao kuzibeba kweli zake takatifu na hamu ya kimishonari, na anasema na hamu ya kujisomea wenyewe. Zaidi ya yote inawafundisha kuyadhibiti maisha yao kwa njia yake takatifu. Kwa hiyo shule ya Sabato inakuwa ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kuandaa watendakazi bora, kwa ajili ya kuandaa watendakazi pamoja na Kristo, kuandaa watendakazi pamoja na Kristo. Kwa hiyo lazima tukubali kuingia kazini kwa gharama yoyote, na washiriki wafundishwe kwamba kwa kutekeleza wajibu wao, kwa kutekeleza majukumu madogo madogo hayo, wanakuwa wamepeleka Injili kama ambavyo maandiko yanasema. Kama ambavyo maandiko yanasema. Yaani kikubwa ni kutekeleza kile ambacho umepewa. Maana maandiko yanasema kwamba aliye mwaminifu kwa kitu kidogo ndiye mwaminifu kwa kitu kikubwa pia. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa waaminifu kwa kile ambacho Bwana ametupatia. Lazima tujifunze kuwa waaminifu kwa kile ambacho Bwana ametupatia. Na tusipokuwa waaminifu, lazima maana yake yale mapigo saba ambayo yatatokea kule mwishoni, yani kile ambacho Bwana alisema kitatokea, lazima kitatokea kwako. Yaani wewe kama ufanye kazi ya Mungu unatimiza unabii, kama unafanya kazi ya Mungu unatimiza unabii. Kwa wote hao makundi yote hayo lazima yatapokea kila mtu kwa kazi yake atapokea malipo yake. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunatakiwa kumwomba Mungu atusaidie sana kwa habari ya swala hili, ili kwamba tujue mapenzi ya Mungu kwetu ni nini. Tujue Mungu anataka nini kwetu, tufanye nini Mungu anataka sisi wa Kristo. Tufanye nini kile ambacho Bwana anakihitaji tukifanye. Tufanye nini? Kwa hiyo lazima hili swala nalo watu walijue. Lazima hili swala nalo watu walijue. Naomba nisome hapa katika kitabu hiki cha maandiko, vielelezo vya mafundisho ya Kristo, ukurasa wa 172 za Kiingereza ni ukurasa wa 233. Unasema hivi: katika mabaraza na katika vichochoro vya miji mikuu na katika viunga vya nchi kuna jamaa na watu, labda wageni katika nchi ya ugeni, ambao hawana uhusiano na kanisa na ambao katika upweke wao wanajihisi kuwa Mungu amewasahau. Hawajui cha kufanya ili wapate kuokolewa. Wengi wamezama katika dhambi, wengi wako katika dhiki, wamekandamizwa katika mateso, uhitaji, kutokuamini, kukata tamaa, na wanatamani kupata faraja kwa matatizo yao, na shetani huwashawishi kuitafuta kwa njia ya tamaa na anasa ambayo huwapeleka katika uangamivu wa mauti. Anawapa matunda ya, anasema anawapa matunda ya Sodoma ambayo yatageuka majivu kinywani mwao. Wanatatumia fedha zao kwa kile ambacho si chakula na nguvu zao kwa kile kisichoshibisha. Katika mateso haya twapasa kuwaona wale ambao Kristo alikuja kuwaokoa.
Mwaliko wake kwao ni haya: kila aonaye kiu njooni majini, nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Anasema hivi, nisikilizeni kwa bidii, tegeni masikio ya yenu na kunijilia, sikieni nafsi zenu zitaishi. Kwa hata leo mnapaswa kusikia, tunapaswa kusikia na nafsi zetu zitapaswa kufanya nini? Zitapaswa kuishi. Watumishi wa Kristo lazima wafuate mfano wake. Haleluya. Kama Kristo alihubiri nyumba kwa nyumba, akaandaa watendakazi wengine, akaandaa wanafunzi, na wale wanafunzi hawakuwa ni wa kukaa tu kumtegemeza tu, hapana, nao alienda kazini nao. Lazima sisi tujifunze kwa Kristo. Kama alivyokwenda mahali mahali, aliwafariji wenye shida na kuwaponya wagonjwa, kisha akawapa ukweli mkuu wa ufalme wake. Hii ndiyo kazi ya wafuasi wake. Kazi ya wafuasi wa Mungu ni kwenda mahali mahali. Kama unashinda kwenda mahali mahali, hapo ulipo kuna kanisa. Hapo ulipo kuna watoto. Nabii anasema kwamba mama ambaye haendi kuhubiri injili mimbarani, anapokuwa nyumbani akiwalea watoto vizuri na kuwapatia maadili, huyo ni kama mchungaji aliyeko mimbarani. Kwa hiyo kila mmoja na majukumu yake na sehemu yake katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya wafuasi wake. Unapowafungulia shida zao za kimwili, unapata njia ya kuwahudumia katika mahitaji ya kiroho. Unaweza kuwaeleza kwa Mwokozi anasema kwa Mwokozi aliyeinuliwa na kuwaambia kuhusu upendo wa tabibu mkuu ambaye pekee anayo nguvu ya kuokoa. Waambie marafiki wanaokata tamaa na kupotoka kwamba hawapaswi kukata tamaa. Ingawa wamekosea na wamekuwa hawajengi tabia njema, Mungu ana furaha ya kuwaokoa hata katika furaha yale, hata katika furaha yake ya wokovu. Wale wanaokwenda katika vinjia na vichochoro watawapata wengine walio na tabia tofauti tofauti kabisa, wanaohitaji huduma yao. Wapo wanaoishi katika nuru yao walio nayo na wanamtumikia Mungu katika kiwango cha juu wanachojua, lakini wanatambua kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya kwao wenyewe na kwa wanaowazunguka. Wanatamani ujuzi wa juu wa Mungu, lakini ndio kwanza wameanza kutoa cheche za nuru kuu. Wanaomba kwa machozi kwamba Mungu awatumie baraka ambao kwa imani hupata utambuzi usio na kikomo. Katikati ya uovu wa miji mikuu mikuu, wengi kati ya watu hawa hupatikana. Wengi wao wamo katika hali ya unyenyekevu kwa sababu ya hilo dunia haiwatambui. Kuna wengi ambao wachungaji wa makanisa hawajui chochote juu yao, lakini kwa unyenyekevu, sehemu zenye taabu ni za mashahidi wa Bwana. Wanaweza kuwa wamepata nuru kidogo na fursa kidogo ya kupata mafundisho ya Kristo, lakini katika hali ya chini, njaa na baridi, wanatafuta kuhudumia wengine. Hebu mawakili wa neema mbalimbali za Mungu watafute roho hizi, watembelee nyumba zao na kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu wahudumie mahitaji yao. Jifunze Biblia na pamoja nao, omba nao kwa njia ya upole ambao Roho Mtakatifu hutoa. Kristo atawapa watumishi wake ujumbe utakao kuwa kama mkate wa mbinguni kwa watu hao. Mibaraka ya pekee anasema itapelekwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine na kutoka familia moja hadi nyingine. Agizo lilitolewa katika mfano kuwa washurutishe wengine ndani, washurutishe waingie ndani. Mara nyingine limetafasiriwa kinyume, limehesabiwa kuwa fundisho zaidi juu ya umuhimu wa mwaliko na umuhimu wa vitu vilivyoandaliwa. Injili kamwe hailazimishi kuwaleta watu kwa Kristo. Ni ujumbe wa haya, kila aonaye kiu na nini, njoo majini. Isaya 55 fungu la kwanza. Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mweusi mwenye kiu naye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Uwezo wa upendo wa Mungu wa neema ndiyo utushurutisha kwenda kwake. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao lazima tujue kwamba Bwana anatamani na sisi pia tuwe watendakazi pamoja naye, tuifanye kazi tukishirikiana naye katika kazi hii ya kuokoa roho za watu. Maana tumeambiwa kwamba kazi ya kuokoa roho za watu haiwategemei wachungaji peke yao.
Bali kila mmoja ana wajibu wa kwenda kuokoa roho za watu. Tunawapataje watu ambao wana nia hii? Watendakazi ama wanafunzi wanaojifunza neno la Kristo huko makanisani wanapaswa kuelimishwa namna ya kupeleka Injili. Nikawaambia njia rahisi ni wakati wa shule ya Sabato, ndio muda mzuri, muda wa kutoa shuhuda, muda wa kufanya uamsho kidogo juu ya kuamsha watu kwa habari ya kujua wajibu wao. Ndicho ambacho Mungu anatamani kifanyike ndani ya kanisa, kwa sababu Mungu ni utaratibu. Mungu atabaki na utaratibu. Maelekezo aliyowapatia hao kina Ellen White ya kuwepo kwa shule ya Sabato ndio yule yule ambaye anapatia leo maelekezo wana matengenezo. Wana matengenezo wengi ni wabishi na ni wapingaji, sio wote, baadhi yao. Kwa hiyo wana matengenezo ambao bado hawajajua umuhimu wa shule ya Sabato kama sehemu ya kufundisha na kuandaa watendakazi, kila mshiriki kuandaliwa kufanya kazi ya kuokoa roho za watu, huyo bado anatakiwa asaidiwe. Huyo bado anatakiwa asaidiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki, Mungu anibariki, Mungu atubariki sote. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Napenda niendelee kukutia moyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, kipindi pendwa, msikilizaji wa kipindi hiki cha Kanisa la saa 11, kanisa la saa 11 ambacho nimekipa jina linalosema matengenezo katika mfumo wa kanisa, na hii ni sehemu ya 18, sehemu ya 18. Kwa hiyo niendelee kutia moyo, endelea kufuatilia masomo hayo, utabarikiwa sana. Yaani tunahakikisha kila taratibu ambazo Mungu aliziweka kwa kila kitu tunaziweka wazi, kwamba utaratibu katika namna ya kuandaa watendakazi, utaratibu katika namna ya kuandaa watendakazi, yani kuandaa kuboresha karama za kichungaji, karama za wainjilisti, karama za utaratibu wa namna ya kuandaa washiriki kuwa watendakazi na wao, yani katika nyanja tofauti tofauti, ndicho ambacho Mungu anatamani kifanyike. Na natamani sana nihakikishe kila kipengele ambacho mbingu zitamani kanisa likifanyie kazi, na ninakiweka wazi hapa ili ujue kile ambacho mbingu zinatamani ukifanye kama mshiriki unayetarajia marejeo ya Kristo mara ya pili, yani Mwadventista Msabato, mwana matengenezo. Asante kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kufuatilia chaneli hii ya Kanisa la saa 11. Kwa majina yangu naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni mwinjilisti na mchungaji katika kanisa la saa 11. Mungu akubariki sana. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki. Lakini usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Barikiwa sana. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa uko pamoja nasi. Hata sasa umetusaidia, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunaomba Yesu tupatie Roho Mtakatifu ili kazi yako isifanyike bure, bali ikawe na matokeo makubwa katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Asante kwa sababu utambariki mtazamaji aliyenifuatilia katika kipindi hiki toka mwanzo mpaka tunapohitimisha wakati huu. Endelea kumsaidia na umtie nguvu, naye huko aliko akawe mtendakazi pamoja na wewe, akahakikishe kwamba kazi yako ameiendeleza huko. Anaposikia masomo haya kutoka katika chaneli hii ya Kanisa la saa 11, akapate mguso Roho Mtakatifu ndani yake, ili kwamba kazi hii ikawe na matokeo mazuri. Asante kwa sababu Baba umesikia. Tunaamini uko pamoja nasi, utatenda, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni Jifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.